Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, na siku zote asiyekubali kushindwa kamwe huyo si mshindani wa kweli. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya wahenga. Usiku wa Julai 15, 2022 ulikuwa ni usiku mrefu sana kwa wadau wa kandanda, hususan wale mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Na hii ilijiri mara baada ya klabu hiyo kutangazia umma kuwa siku hiyo watakuwa na jambo kubwa ambalo litaisimamisha Afrika Mashariki kwa ujumla. Watu walisubiri kwa shauku kubwa kuona jambo gani ambalo litakwenda kutokea kwa siku hiyo. Watu wakajinyima kula na badala yake pesa ya kula wakawekeza kununua megabytes, na wengi wakifahamu kwa jina la bando. Wengi walishindwa kulala siku hiyo wakisubiri Young Africans watasema nini katika usiku wa manane, na kila mmoja alisema hawezi kulala ili asisimuliwe kile ambacho kitakwenda kutolewa na Young Africans usiku huo wa manane. Hakuna aliyetaka kuwa wa mwisho kuipata taarifa hiyo ambayo Young Africans walipanga kuitoa usiku mrefu sana, na hatimaye masaa yalisogea, dakika zikasogea, sekunde zikasogea, na hatimaye majira ya saa 9 za usiku Dar es Salaam Young Africans walitangaza kuinasa saini ya Stephane Aziz Ki, midfielder maestro anayetumia mguu wa kushoto kuwatungua wapinzani. Ama kwa hakika usiku huu ulileta faraja kubwa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, huku wengi wakimuimba Engineer Hersi Said kwa kile ambacho amekuwa akikifanya tangu kuchukua madaraka katika timu hiyo. Miongoni mwa mambo ambayo aliahidi Engineer Hersi ni kwamba atawaletea wachezaji wenye quality za hali ya juu, lakini pia si wenye quality tu, bali wachezaji ambao wataipeleka Young Africans katika nchi ya ahadi. Kumbukwe kuwa usiku huu Young Africans walifanikiwa kushinda bato dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club, kwani vita ya kumtaka Aziz Ki haikuwa Young Africans peke yao, bali hata mahasimu wao pia walikuwa wakihitaji saini ya kiungo huyo muhimu. Stephane Aziz Ki alionekana na Young Africans katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Aziz Ki alikuwa na kikosi cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Walichuana na klabu ya soka ya Simba katika michuano hiyo. Stephane Aziz Ki alifanikiwa kuwanyoosha Simba, na hii imekuwa ni silaha kubwa kwa wachezaji, hasa ukiifunga Simba ama ukiifunga Yanga, basi kama si kukuhitaji uliyemfunga au yule ambaye yuko upande wa pili pia atakuhitaji. Katika kipindi ambacho Aziz Ki amecheza Dar es Salaam Young Africans, amefanikiwa kucheza michezo 114 na kufumania nyavu mara 52 pamoja na kutoa pasi za usaidizi wa mabao 32. Mchango wake mkubwa uliisaidia Young Africans kutoa mataji mawili mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo msimu wake wa kwanza 2022-2023 na msimu 2023-2024 aliipa Young Africans ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka hivi sasa Aziz Ki anavyoondoka Young Africans, tayari ameiacha Yanga katika mazingira ya kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wamejikusanyia alama 70 kileleni nyuma ya mnyama Simba mwenye alama 69. Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso ambaye ameacha alama kubwa katika klabu ya Young Africans tangu alipojiunga mnamo Julai 15, 2022 akiwa na jezi nambari 10, anacheza kama kiungo mshambuliaji na pia anaweza kucheza winga wa kulia na kushoto. Akiwa na uzi wa jeshi la kijani na manjano, Aziz Ki amefanikiwa kupata mafanikio tofauti tofauti. Kuwa mchezaji bora wa msimu MVP 2023-2024. Aziz Ki alitoa tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2023-2024. Katika msimu huo alifunga mabao 21 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao 8, akiongoza kama mfungaji bora na kiungo bora wa msimu huo. Mbili hat-trick 4 katika misimu mitatu. Aziz Ki ameweka rekodi ya kufunga hat-trick 4 katika misimu mitatu mfululizo, ikiwa ni nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya msimu 2020 hadi 2025. Tatu, mchezaji bora wa mwezi Oktoba 2023. Katika mwezi Oktoba 2023, Aziz Ki alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kufunga mabao 4 katika michezo minne, ikiwa ni pamoja na hat-trick dhidi ya Azam FC. Nne, mchezaji bora wa mechi ya kombe la Toyota 2024. Katika mechi ya kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, Aziz Ki alifunga mabao mawili na kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, huku akiwaadhibu Kaizer Chiefs ambao wananolewa na mwalimu wake wa zamani Nasreddine Mohamed El Nabi. Kwa ujumla, tangu ajiunge na Young Africans, Stephane Aziz Ki ameonyesha kiwango cha juu na kuwa miongoni mwa wachezaji waliotoa mchango mkubwa katika mafanikio ya klabu ya Yanga.
Katika msimu 2022-2023, Aziz Ki alikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kilichofika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alimaliza washindi wa pili mara baada ya kufungana mabao 2-2 dhidi ya USM Alger, lakini kutokana na sheria ya bao la ugenini iliwapa ushindi USM Alger na kutwaa ubingwa huo. Kwa ujumla, mchango wa Aziz Ki katika mashindano haya ya kimataifa umeifanya Yanga kuwa na ushindani mkubwa barani Afrika. Sita, katika msimu 2023-2024, Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wakitolewa na Mamelodi Sundowns kwa changamoto ya mikwaju ya penalty pale nchini Afrika Kusini baada ya suluhu ya kutokufungana Benjamin Mkapa, na wakaenda Afrika Kusini pia wakatoa suluhu ya kutofungana, lakini changamoto ya mikwaju ya penalty iliwasukumiza nje mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania. Hayo ndiyo mambo makubwa ambayo ameyafanya Aziz Ki ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Siku za hivi karibuni palikuwa na minong'ono kwamba Aziz Ki yawezekana akauzwa Wydad Casablanca. Siku zikasogea na hatimaye akafanikiwa kuondoka katika ardhi ya Tanzania na kwenda kuungana na miamba ya soka ya Morocco, tunawazungumzia Wydad Casablanca. Hatimaye siku mbili zimepita toka Aziz Ki kuondoka rasmi nchini Tanzania, na ndipo leo hii Mei 24 uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wameweka wazi kumshukuru Stephane Aziz Ki kwa kipindi chote ambacho ameitumikia nembo ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa heri Aziz Ki, heri shujaa wa Yanga, tunakutakia kila la heri na mafanikio mema huko uendako, ambapo tunafahamu dunia itakuwa ikikutazama katika engo nyingine, huku ukicheza kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu na timu yako mpya ya Wydad Casablanca. Simulizi hii fupi imeandaliwa pamoja na kusimuliwa kwako na Miheri Abdalla, na hii ni Chivihi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu. Tufuate Instagram, TikTok na Facebook kwa jina hilo hilo. Kwa heri kwa sasa, tukutane wakati mwingine.